Ya Musa utaona ya Firauni. Hii ndiyo stahili ya kutembea ya mtoto Samira Jafeti anayedaiwa kuteswa kwa nguvu za giza na kumsababishia maumivu kwenye kiuno na kushindwa kutembea. Rehema Damasi ni mama mzazi wa mtoto huyu.
Mpaka kufikia leo hii mwezi wa tatu kwenye tarehe 10 na mtoto mwenyewe ndo anazungumza kwamba mama, usipate shida kunipeleka mimi hospitali, kunifanyia madawa, mnaniumiza tu, mimi mtu fulani ndo alioniumiza. Mtu fulani eh. Sasa mtu fulani huyo mazingira ya kichawi ananifundisha, ananichukua, napita naloga naye, ananirudisha, ananichukua, napita naloga naye. Kuna vitu baadhi alinituma kupitia kwa bibi yangu, nikavichukua vile vitu nimpelekee. Kwa hiyo nilivyokataa mimi nikaona vile vitu vya hatari, nikaogopa. Nilivyokataa ndo akasema ananipa adhabu.
Shutuma zinaelekezwa kwenye nyumba hii ambayo anaishi Bibi Aziza Yusufu anayedaiwa kufanya kitendo hiki.
Shutuma zimezipata, lakini katika kuzipata hizo shutuma ndani yake hakuna ukweli, kwa sababu sisi hatukufuatana nao wao kwa waganga, wao ndio waliokaenda kwa mganga, kaonekana huyu bibi ndo anamtesa mtoto. Kwa hiyo sisi hatuna uhakika na swala hilo, na sisi hatulijui.
Majirani wakazungumzia tukio hilo.
Huyo bibi amponye huyo mtoto, basi yani ndio usalama utapatikana.
Uchawi uachwe, ndo maoni yangu.
Taharuki hiyo ikamfanya mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda akiwa na kamati ya ulinzi na usalama kufika katika eneo hilo.
Tuwe na subira, jambo hili liko mikononi mwa serikali, tunalifuatilia kwa makini kwa sababu ni jambo linalogusa usalama wa umma, ni jambo linalogusa mahusiano kati ya jirani na jirani. Tunalichukulia kwa upekee wake. Ni watake.